Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji Richard Konga, lakini pia ni mwandishi wa habari. Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa hatua hii ambayo nimefikia mpaka kufikia hatua ya kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani nimeitoa kwa ajili ya mambo makuu ambayo Mungu ameweza kuyafanya katika maisha yangu. Mungu amenisaidia na kuniepusha katika matukio mengi, kuna matukio ya ajali, lakini pia Mungu amenisaidia sana katika hii safari yangu ya elimu. Nimesoma chuo cha Biblia na nimemaliza salama, na pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wangu ambao Mungu amewasaidia katika elimu yao, na kijana wangu amefaulu kidato cha sita na ameenda chuo kikuu, yuko chuo kikuu sasa hivi mwaka wa kwanza, anasoma digrii ya sheria, Ebeneza Richard Konga. Kwa hiyo kwa mjumuiko wote huu nimeona kwamba ni vizuri kuja kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
Ni ibada maalum ya shukrani ya Mchungaji Richard Konga ambaye pia ni mwandishi wa habari iliyofanyika katika kanisa la Pentecoste Jerusalem Mpya lililopo Banana, kata ya Oloirien, linaloongozwa na Askofu Liberty Shirima. Ibada hii ya shukrani ni kutokana na changamoto aliyoyapitia Mchungaji Richard Konga, ikiwemo ya ajali, hali iliyompelekea kushindwa kuongea vizuri, na kwa wengi wanaomfahamu kuongea kwake lazima ushangae kidogo. Lakini leo anatangaza ushindi kanisani hapo. Karibu tuweze kusikia yale ambayo Mungu ametenda kwa Mchungaji Richard Konga. Makala hii imeandaliwa na Richard Konga na kusoma kwako nami Abel Saidi Lowassa.
Sasa nilikuwa nataka ni tushirikiane kidogo kwenye swala moja. Sisi tumekuja kutoa sadaka ya shukrani, au mimi nimekuja kutoa sadaka ya shukrani nikiwa na familia yangu na marafiki na jamaa. Lakini lengo kubwa la kutoa sadaka ya shukrani, jamani, ni ule ushindi ambao mtu ameupata katika mapito yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipitia maeneo mengi sana, nilipitia katika majaribu makali sana, nilipita katika nyakati ngumu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu amenisaidia sana. Nilipata ajali mbaya sana ya gari. Ndugu zangu wanafahamu, nafikiri na baadhi ya kanisa mchungaji anafahamu. Nilipata ajali mbaya sana ya gari mpaka nikawa nimepata shida ya taya. Hili taya lilienda hivi, nikawa siwezi kuongea vizuri, nikawa hizi nepu zikawa zina shida, nikawa nimeandikiwa kwenda Muhimbili kwa ajili ya check up. Nikafika Muhimbili wakanifanyia ile, wakanipiga ile MRI. Ile MRI wakacheki, wakaona nilikuwa na shida ambayo ilikuwa inahitaji matibabu ya sindano. Lakini sindano zenyewe gharama yake ni shilingi 3,600,000. Na hizo sindano ile dawa yake inapatikana nje ya nchi. Na wakasema bila zile sindano lile taya lisingeweza kukaa vizuri, kwa sababu mfumo wa nefsi ulikuwa tayari umeshaanza kuleta shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi nikaja nikamshirikisha mchungaji. Mchungaji nakumbuka alinifanyia maombi, alafu na tukakaa tukajadili na ndugu zangu, nikaenda Dar es Salaam. 3,600,000 jamani, sio hela ndogo, ni hela ndefu. Lakini tulijitahidi, nikaagizia zile dawa, Mungu akusaidia, nikachoma zile sindano. Namshukuru Mungu kiasi fulani sasa hivi hadi kidogo hata nikiongea kidogo naeleweka. Lakini mwanzoni nilikuwa nikiongea unasikia, hata nilikuwa nikiwa redioni nikitangaza, kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza vizuri, unasema kwa unasikia kama yaani maneno yalikuwa haya. Leo namshukuru Mungu kwa hivyo. Hebu tuache hilo twende kidogo kwenye, kwa sababu tuko kwenye hatua ya ushindi jamani. Tuko kwenye hatua ya ushindi. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa neno kidogo au ujumbe wa kushirikishana, kwa sababu ushindi unatokana na vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukishinda vita, matokeo yake ndio ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi katika familia yetu asilimia kubwa ni maaskari. Maaskari tuna wanajeshi na polisi. Kaka zangu, ndugu zangu maaskari wale pale, nafikiri baadaye mtawaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tafsiri rahisi ya vita, yaani vita ni mashambulizi au kutokuelewana baina ya upande mmoja na upande mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi pande zinatofautiana kifikra, kimawazo na kimtazamo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hapa sizungumzii hivi vita ambavyo tunafundishwa kule jeshini vya namna ya kupigana kwa njia ya kimwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nizungumze kidogo swala la vita vya kiroho, kwa sababu vita vya kiroho ndivyo vinavyopelekea sisi kama hatujajipanga vizuri katika kupigana hivi vita vya kiroho, ndio vinapelekea sisi kuingia katika changamoto nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunamlaumu Mungu, kwa nini Mungu ananipitisha hapa? Kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Lakini kumbe wakati mwingine ni sisi wenyewe kwa kukosa yale maarifa ya kimungu katika kukaa na kuelewa jinsi gani tunaweza kupambana katika vita vya kiroho. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Sasa vita vya kiroho, unajua hata askari anapokwenda vitani, askari tu kawaida akienda vitani ni lazima ajipange. Katika kujipanga kule ajue adui yule shetani anapokwenda kupambana naye katika ulimwengu wa kiroho ni adui wa namna gani, na huyu adui amejizatiti kwa silaha za aina gani. Huwezi ukaenda vitani kupigana vita wakati hujui adui yako amejipanga kwa namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adui ana mashine gani, wewe unakwenda na mshale, atakumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adui ana mabomu mazito, wewe unakwenda na SRR. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Sasa sisi katika ulimwengu wa kiroho lazima tujue kwamba lazima tunaingia katika vita tukiwa tumejiambatanisha na silaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hizi silaha tunazotakiwa sisi kuzivaa, kuna silaha ni nyingi sana, lakini tutazungumzia silaha za aina mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna silaha ya maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua shetani, Yesu alimshinda shetani kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Lakini pia kuna silaha ya pili ambayo ni neno la Mungu. Silaha ya pili ni neno la Mungu. Hivi vitu viwili niwahakikishie ndugu zangu, wakati mwingine kweli tunafika mahali tunafeli, wakati mwingine tunaweza tukawalaumu watumishi wa Mungu, tukamlaumu Mungu bure, lakini kumbe sisi wenyewe ndio tunakuwa tuna shida. Maombi ni silaha, maombi ni silaha tena kubwa sana. Ukikuta unakosa ile hamu ya kumwomba Mungu, maana yake ni kwamba tayari umenaswa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ni vita tunaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Unaanza taratibu kunaswa katika ulimwengu wa kiroho, matokeo yake unajikuta una hata ile hamu ya kwenda kwenye kufanya maombi unaikosa. Hata ile hamu ya kusema sasa ngoja niende kwenye ibada nikashirikiane na wenzangu unaikosa. Wakati mwingine kama kanisa unaweza kuona hiyo ni hali ya kawaida, lakini ndugu zangu niwaambie hiyo sio hali ya kawaida. Mimi kuna wakati nilikuwa najisikia saa nyingine kama vile kuchoka, unachoka kabisa, unakuta unajitokeza kwa kazi kingine kwa kufanya badala ya kufanya ile kusudi la kimungu. Watu ndio kuna ibada unaweza kujisikia kuchoka, lakini ile hali sio ya kawaida. Wakati mwingine mtu anakuja anakuambia ise kuna kazi fulani saa fulani, hebu twende kachukue habari yako bwana. Kuna vitu kama hivi ambavyo shetani anavitumia wakati mwingine ili wewe kuona kwamba au kuhalalisha kuona kwamba Mungu amekuletea hiki ili wewe usipate shida na upate fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba shetani anatumia vitu vingi kukunasa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anakunasa katika njia nyingi sana, inawezekana hata usijue. Angalia Yesu. Na shetani anajua maandiko kweli kweli. Alikuwa anamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe katika hii kinara, kwa sababu atakutumia msaidizi. Lakini Yesu kwa sababu alijawa na neno la Mungu, na yeye alikuwa na majibu ya kumjibu shetani. Ukiona anakuambia kwamba silaha yako nyingine kubwa ya vita vya kiroho ni neno la Mungu, maana yake ujawe na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa unalijua vizuri neno la Mungu. Baada ya kusema hayo, nafikiri ni somo refu kidogo. Sasa akipata muda, mimi ni mwanaye, atanishirikisha, tutaangalia muda na jinsi ya kupanga jinsi ya kuendelea na haya mafundisho. Lakini mpaka hapo niseme kwamba niwakaribishe wale ndugu zangu wote ambao wameamua kuja kunisindikiza katika shughuli hii au katika hafla hii ya shukrani.
Hata hivyo, kutokana na changamoto hiyo ambayo Richard Konga ameweza kupitia, familia yake imekuwa karibu naye hadi kupona kwake. Na hapa baadhi ya wanafamilia wanaeleza matendo makuu ya Mungu yaliyotendeka kwa ndugu yao Mchungaji Richard Konga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mimi nawapenda.
Amina.
Kama alivyosema huyu ni mdogo wangu, mimi naitwa Andrew Robert Konga, Mimi nimeokoka jamani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lawrence Konga, nampenda sana Yesu, ni Bwana katika maisha yangu, nimeamua kumtumikia yeye.
Amen.
Kuna kamanda hapa, kama naye atakuwa na moja kidogo, angalau hata neno kidogo kwa kanisa. Naona anamwangalia kwa saa 20. Inawezekana wanafahamiana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Victory Konga, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mama mchungaji. Mungu awabariki, ninawapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda sana.
Amina.
Naitwa Silas Konga, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Askofu Shirima ni rafiki yangu sana.
Amen.
Kuna maeneo huwa wenyewe tunakutana, huwa tukiangaliana wenyewe tunapeana signal, tunaelewana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mmepata mtu sahihi.
Amina.
Mmepata mtu sahihi. Inapaswa sasa nyie mumuombee.
Amen.
Yeye anaweza akawa hana muda wa kujiombea, lakini nyie kama kanisa, hebu mbebeni yeye pamoja na familia yake.
Amen.
Ni mtu ambaye ameacha muda wake mwingi akiliangalia kanisa.
Amen.
Ni mtu ambaye kwa kweli mimi binafsi nampenda. Nilikuwa natamani sana siku moja kuja hapa.
Amen.
Lakini nafikiri leo ndio siku ambayo Bwana ameipanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninawapenda sana sana sana.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua leo ni siku yao ya shukurani, kwa hiyo pia pamoja wakisema inakuwa nzuri pia.
Amina.
Lakini pia unawafahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi kwa niaba ya kanisa niwakaribishe wote kwa kuwashika mkono.
Amen.
Karibuni sana sana. Nimefurahia kuwa na ninyi asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu pigeni makofi ya kuwakaribisha. Na kwa sababu Richard amekwisha kutoa neno, najua amepokea unabii hapa hapa. Alipokea unabii wakati na pointi watu, na yeye niliona utumishi anambia mimi ni mwandishi wa habari inakuwaje, lakini nimeenda kwa graduation na leo mmesikia mchungaji jamani akihubiri.
Amen.
Mpigieni makofi. Haleluya.
Amen.
Basi naomba tuungane na familia hii basi kumshukuru Mungu, tutoe shukrani, tumshukuru. Biblia inasema kiungo kimoja kikitukuzwa vyote ufurahi pamoja nacho, kama kikiumia vingine ulia pamoja navyo. Kuna wenzetu wametoa shukrani hapa, lazima tuungane pamoja tumshukuru Mungu pamoja nao. Amen.
Amen.
Basi wakati ushika sadaka ya shukurani, tumshukuru Mungu pamoja na wenzetu, alafu ndo tuende kwenye hatua nyingine. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muda na majira haya. Umesema katika neno lako kwenye Zaburi, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza, na yeye anayeutengeneza mwenendo wake, Bwana umesema utaonyesha wokovu. Tunaungana na wenzetu kukushukuru kwamba umetenda kwao leo, utatenda na kwetu na wengine baadaye, kwa sababu tumekuona ukitenda. Tunafurahi pamoja na wafurahio, tunashangilia pamoja na washindi katika jina la Yesu. Baba, ukazipokea dhabihu za shukurani, ukaipokea na mioyo yetu ya shukurani. Amen. Basi sasa Naomba Esther, nimesikia una wimbo wa kusindikiza shukurani hii, basi tupatie huo wimbo wakati tunamtolea Mungu mahali hapa. Tumesikia ni mtu wa Iringa asiyejua kuringa, basi karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani tusalimiane hewani namna hiyo. Majina yangu ni Esther Kalinga, ni mtoto wa Iringa, lakini sijui kuringa nikiwa ndani ya Yesu.
Nilishakuja hapa na Agnes Mayagila kwenye shukurani, kwenye uzinduzi, lakini leo imempendeza Mungu, nimekuja kwa ajili ya rafiki yangu mwingine Richard Konga. Mchungaji, kazi yako ni njema sana sana. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa njia ya mitandao, naona mambo ni mazuri. Basi kwa sababu nimekuja kwa ajili yake, nina wimbo wa shukurani, tumshukuru Mungu pamoja. Amina.